Mimi nimeunga chama cha ODM miaka mingi sana. Nimeunga Raila Amolo Odinga miaka mingi sana. Na mimi natuma ujumbe sahihi. Waelewe, kama hajui wajue. Niko katika kinyang'anyiro cha kupigania urais kupitia chama cha ODM, my friend. Na wale tunaunga, tunaambia ni wakati wenu kutuunga sisi sasa. Tumeunga, mtuunge. Ama namna gani? Hebu rudieni wasikie. Tumeunga, tumeunga, na tutaenda safari hii mpaka mwisho. Watajua hawajui. Haiwezekani kamwe mtu afikirie kwamba urais wa nchi hii umezaliwa kwa watu fulani peke yake. Haiwezekani hayo, my friend. Hata sisi ambaye tunatoka kwa jamii ya wachache tuna uwezo, tuna nia, tuna ujuzi, tuna ufahamu na tuna uzoefu wa kuweza kuongoza taifa la Kenya, my friend. Mimi, my friend, niko kwa hilo debe na mjipange. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko kwa hilo debe la urais wa kitaifa wa Jamhuri ya Kenya. Wajipange, twajipanga. Mimi nataka mutoe kasumba katika vichwa vyetu kwamba sisi watu wa Mombasa ama jimbo la Pwani ama jamii ya wachache hatuwezi kusimama katika viti vya kitaifa. Toeni katika bongo lenu hiyo. Watu lazima waheshimiane. Watu lazima wafanye nini? So mimi nalaani kikubwa ama pakubwa siasa ya kumwona mtu wankuja kama hapa humpendi, kwamba unaamua wewe utamfurusha ama utampiga mawe ama utamtusi. Hiyo sio siasa, my friend. Siasa ni kusikiza analosema, ulikubali, ulikatae, lakini watu waheshimiane. Ombi langu mimi nawaomba wale ambao watapawa vyeti. Mimi najua wakati huu ni mgumu sana kirasilimali, naelewa hayo. Najua kwamba watu wamesota, hasusan mwaka huu wa 2020 watu wamesota sana. Hayo mimi najua, lakini naomba mkipata vyeti vya mashamba musikimbilie kuuza haya mashamba tafadhalini, musikimbilie kuuza majumba yenu. Nawakumbusha tafadhalini, wenye vyeti musikimbilie kuuza. Afadhali kama una shida ukachukue mkopo na cheti kuliko kuuza.
Tumefanya title hizi ama vyeti hivi katika settlement zingine, na najua Your Excellency utaendelea kupatiana na kuhakikisha kwamba watu wale wamepata, sababu wewe ndio umetuwezesha kufanya zile title. Kwa jumla, Your Excellency, baada ya kumaliza hili jambo la kupatiana hati miliki, watu kama 3,169 watakuwa wamepata vyeti vyao, na Your Excellency ziko hapa kwako, na wewe ndio utaendelea kupatiana sababu ya ile kazi umefanya.
Mheshimiwa Raila alipoingia katika handshake, aliingia kuleta amani, kuleta umoja, kuondoa violence katika nchi yetu ya taifa. He did not go for handshake to micromanage the government of the Jubilee. Hakuingia pale kufanya the function of the ministers of the Jubilee. Hakuingia katika handshake kufanya kazi za ma-PS, za madirector wa Jubilee. Alikuwa pale kuleta amani, alikuwa pale kuleta uwiano katika taifa la Kenya. Kwa hivyo my friend William Ruto, ikiwa ni scandal ulifanya, ubebe msalaba wako mwenyewe. Ikiwa ni messes ulifanya katika government ya Jubilee, ubebe msalaba wako mwenyewe, na msalaba hautakuwa kwa Raila Amolo Odinga.
Gavana Ali Hassan Joho, tutasimama na wewe kufa kupona.
Sasa hivi uhuru unao, unakaa pale unapokaa bila malalamishi yoyote, unakaa pale unapokaa ukijua kwamba sehemu hiyo unaimiliki wewe. Nyoyo za furaha zinaonekana hapo. Serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na mradi wa KISIP ambao tunashukuru sana.
Wale ambao wako katika kaunti ya Mombasa na hawana vyeti ataweza kuwapatia vyeti. Na kumbuka mradi huu ndio mwanzo tu, bado kuna wengine ambao wataweza kupokea katika
Wananchi hapa, asante sana kwa kufika. Asante sana, naomba tuendelee kusimama. Yeye mwenyewe ustadhi, karibu sana, uje utufungulie mkutano kwa maombi.
Banana,
Haya, Sepetuko, mtatupatia vibao viwili.
ID.